Miezi 4 baada ya mashambulizi ya maeneo kadhaa katika kaunti ya Lamu, hasara kwa wafanyibiashara ni ya kufedhehesha.
Ile hasara pamoja na hii building mahali tumesimama hapa ni 250 million.
Hoteli moja ilikuwa ni kama 50 million, hiyo ingine ilikuwa ni 30 million.
Pamoja na gari na tanks ilikuwa ni kama 9.7 million.
Mfanyibiashara Abdulwahid Abdulrahim ambaye hoteli yake ilichomwa moto kwa uchungu, anatazama masalio ya jengo la familia yao ambalo sasa limekuwa kama makavazi
Hii si mzuri.
na ni hatari kwa usalama, lakini hana uwezo.
Maana gharama iko hapa ni mara mbili, ya kubomoa na ya kujenga.
Masalio haya ni ukumbusho wa uchungu na hasara ambao wakazi wa Mpeketoni walipitia, lakini kulingana na wakazi na wafanyi biashara, maisha sharti yaendelee.
This is our home and we have, whatever happens, we have to be here. We must have the courage to rebuild our place and our lives.
Ngoja ngoja za wahasiriwa hawa kufidiwa, wanatueleza, imekwisha anza kuumiza matumbo.
Sina mapato ingine, so nikaona ni afadhali nikuje nitafute at least wakili ambaye anaweza kunitetea, pengine serikali itaonelea ni vizuri kutu compensate.
Katika maeneo ya kisiwa cha Amu, utalii ambao ni uti wa uchumi wa kisiwa hiki na nyinginezo hapa yamepata pigo kubwa sana.
Local, they don't have money, hotels, they don't have clients, and ourselves, we don't have nothing because we're depending with the tourism.
Why should a tourist come to a place where there's a curfew? And to tell you honestly the truth, hakuna wageni kabisa. So we are very, very, very down.
Marufuku ya kutoka nje ikizidisha hali kuwa mbaya zaidi.
Na niko karibu miezi 4 na nusu au 5, hakuna kazi.
Kwa sasa ni bayana kuwa kufufuliwa kikamilifu kwa uchumi wa wakazi wa Lamu utahitaji bidii ya mchwa kwa vitengo vyote husika, ikijulikana kuwa hafla ya kitamaduni ya Lamu inayopangiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu yaweza sambaratika kwa msingi wa marufuku ya kuendesha shughuli usiku. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, kaunti ya Lamu.